Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum watazamaji wetu, katika mwendelezo wa kufuatilia yale yanayopita yanayojiri katika uwanja wa vita baina ya Hamas na serikali ya Kizayuni, tunakuleteni taarifa inayotokana na juhudi zinazoendelea kufanyika katika kutafuta sulhu na namna ya kusimamisha vita, iwe kwa moja kwa moja au kwa nia ya kutaka kubadilishana mateka. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa mapendekezo ya Hamas ya kusitisha mapigano, akisema ushindi kamili huko Gaza unawezekana ndani ya miezi michache. Netanyahu alikuwa akizungumza baada ya kupokea jawabu la Hamas kufuatia mpango wa Israeli uliowasilishwa kwao kama mapendekezo na njia ya kusitisha mapigano kwa nia ya kutaka Hamas waachie huru mateka inaowashikilia toka siku ilipoanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba mwaka 2023. Netanyahu alisema mazungumzo na kundi hilo hayaendi popote na akaelezea masharti yao kama ni ya kustaajabisha. Ingawa mazungumzo yanayoendelea kujaribu kufikia makubaliano ya aina fulani, lakini kwa maoni ya Netanyahu anaona kama vile hakuna haja nyingine ya kufikia suluhu ila ushindi kamili na wa mwisho. Netanyahu aliambia mkutano wa waandishi wa habari siku ya Jumatano iliyopita. Kwa kiburi, Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari kuwa ikiwa Hamas itasalia Gaza ni suala la muda tu hadi mauaji yajayo. Israel inatazamia kukabiliana na pendekezo la Hamas, lakini jibu hili ni kama kukemea, na maafisa wa Israel wanaona wazi juhudi za Hamas kumaliza vita kwa masharti yake kama jambo lisilokubalika kabisa. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri aliambia shirika la habari la Reuters kwamba matamshi ya Netanyahu ni aina ya ushujaa wa kisiasa na yanaonyesha kuwa ana nia ya kuendeleza mzozo katika eneo hilo. Chanzo kimoja cha kuaminika kutoka Misri kiliambia BBC kwamba duru mpya ya mazungumzo iliyopatanishwa na Misri na Qatar bado inatarajia kuendelea na jitihada zake leo siku ya Alhamisi Februari 8 mwaka 2024 mjini Cairo, Misri. Misri ambayo imekuwa ikifanya jitihada kubwa za kidiplomasia imetoa wito kwa pande zote mbili za mzozo kuonyesha kubadilika kunakohitajika kufikia makubaliano ili kufikia hali ya utulivu. Kauli ya Netanyahu kwa jibu la Hamas katika mpango mzima wa kusitisha mapigano na kuuita mpango huo kuwa udanganyifu unatofautiana pakubwa na kwa jumla na matamshi ya Qatar ambayo yalielezea jibu la Hamas kuwa ni jibu chanya. Hamas iliwasilisha pendekezo lake la kusitisha mapigano siku ya Jumanne, Februari 6 mwaka 2024. Rasimu ya hati ya Hamas iliyoonekana na shirika la habari la Reuters iliorodhesha masharti kama yafuatavyo. Awamu ya kwanza, kipindi cha siku 45 cha kusitisha mapigano ambapo wanawake wote wa Israeli waliotekwa nyara, wanaume chini ya umri wa miaka 19, wazee na wagonjwa wangebadilishwa na wanawake na watoto wa Kipalestina wanaozuiliwa katika magereza ya Israeli. Vikosi vya Israeli vingeondoka katika maeneo yenye wakazi wengi ya Gaza na ujenzi wa hospitali na kambi za wakimbizi ungeanza mara moja. Pili, awamu ya pili, wanawake waliosalia mateka wa Israeli wangebadilishwa na wafungwa wa Kipalestina na vikosi vya Israeli kuondoka Gaza kabisa. Awamu ya tatu, pande zote mbili zingebadilishana mabaki ya miili ya wanajeshi au hata raia waliopo pande mbili zote za mzozo. Makubaliano hayo pia yangewezesha uwasilishaji wa chakula na misaada mingine Gaza kuongezeka. Kufikia mwisho usitishaji mapigano wa siku 135 katika mapigano, Hamas ilisema mazungumzo ya kumaliza vita yangekuwa yamekamilika. Takriban watu 1300 wameuawa wakati wa mashambulizi ya Hamas kusini mwa Israel Tarehe 7 Oktoba mwaka jana, mwaka wa 2023. Zaidi ya Wafalestina 27,700 wameuawa kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mamlaka ya Gaza, huku takriban raia 65,000 wa Falastini wakijeruhiwa na vikosi vya serikali ya Kizayuni kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana hadi leo. Wakati mazungumzo ya kutafuta suluhu yakiendelea, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni Benjamin Netanyahu amethibitisha mnamo siku ya Jumatano Februari 7, 2024 kuwa vikosi vya Israel vimeagizwa kujiandaa kufanya kazi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambako makumi ya maelfu ya Falastini wamekimbilia huko ili kuepuka mapigano. Kupanua mzozo hadi kufika Rafah kutaongeza kwa kasi kile ambacho tayari ni jinamizi la kibinadamu katika jiji hilo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya, "Tunaogopa uvamizi wa Rafah." Mtu mmoja aliyekimbia makazi yake katika kivuko cha Rafah karibu na mpaka wa Misri aliambia BBC ya Kiarabu, "Tunalala kwa hofu, tunakaa kwa hofu, hatuna chakula na hali ya hewa ni baridi." Matamshi ya Netanyahu ni pigo kwa shinikizo endelevu la Marekani ambayo kwa sasa inajionyesha kutaka kufikiwa kwa makubaliano ambayo mwanadiplomasia wake mkuu Antony Blinken alielezea kama njia bora zaidi, ingawa alionya bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Wakati wa mkutano na wanahabari siku ya Jumatano, Blinken alisema kuwa kuna baadhi ya matakwa ambayo hayawezi kufikiwa, lakini pendekezo la kusitisha mapigano na Hamas. Lakini aliongeza, "Tunafikiri inatoa fursa kwa makubaliano kufikiwa. Tutafanyia kazi hilo bila kuchoka hadi tutakapofanikiwa." Sharon Lifshitz, ambaye wazazi wake walikuwa miongoni mwa waliotekwa nyara kusini mwa Israeli Oktoba 7 na kupelekwa Gaza, aliambia kipindi cha BBC News Show kwamba kukataa kwa waziri mkuu Netanyahu masharti ya kusitisha mapigano na Hamas kwa hakika ni hukumu ya kifo kwa mateka wote waliosalia. Mama yake Bi Lifshitz mwenye umri wa miaka 85, Yocheved, aliachiliwa, lakini baba yake Oded bado yuko anazuiliwa. "Baba yangu mwenyewe ana umri wa miaka 83, ni dhaifu, hawezi kudumu kwa muda mrefu," alisema. Sijui kama waziri mkuu anafikiria juu yake na kama tayari anamhesabu kama ni mtu ambaye angerudi akiwa kwenye jeneza. Msimamo wa Netanyahu pia unaangazia kuendelea kutolingana kwa msingi kauli ya Marekani na mipango ya Israeli kwa mustakbal wa Gaza. Anasisitiza juu ya kampeni ya Israeli ambayo inataka kusimamia udhibiti wa jumla wa usalama na Gaza iendeshwe chini ya usimamizi wa watu wengine ambao hawatakuwa na uhusiano wowote na Hamas au kikundi kingine chochote. Pamoja na kuwa kauli ya serikali ya Washington si ya kutilia maanani sana, lakini wao Amerika wanatoa maoni kwamba siku zijazo ni kuangazia juu ya suala la kuanzishwa taifa la Falastini. Swali la dharura sasa ni kama je, kuna kinachoweza kuleta nusura ya kuokoa mazungumzo yanayoendelea hivi sasa ili kufanikisha ubadilishanaji mwingine wa mateka na wafungwa? Na kusitishwa kwa mapigano kunahitajika sana ili kuruhusu misaada zaidi ya kiutu katika ukanda wa Gaza. Hapo awali iliripotiwa kujumuisha mapatano ya wiki 6 wakati mateka zaidi wa Israeli wangebadilishwa na wafungwa wa Kipalestini. Israeli na Marekani walitangaza kwa pamoja kupitia majibu yaliyotolewa na Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye kwa sasa yuko Mashariki ya Kati, amekuwa akiendeleza kile kinachoonekana kuwa ni juhudi za Marekani katika kujaribu kutafuta mzozo huu njia ya kuumaliza. Katika mazungumzo haya mliyoyasikia, ni Israel ndiyo ambayo iliomba kwa Hamas kusitishwe vita kwa sababu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ana wakati mgumu kisiasa katika Israel. Ndugu wa jamaa walioshikiliwa mateka na Hamas wamekuwa wakiandamana kila siku Kumtaka Netanyahu akae kwenye kitako na mazungumzo na Hamas kwa nia ya kutaka watu wao warejee nyumbani. Lakini Netanyahu amekuwa akisisitiza kwamba ni lazima kupigana vita na mateka watapatikana kwa kutumia vita. Ushindi ambao umevuka ahadi ambayo Netanyahu alitoa. Awali Netanyahu alikuwa akidhani kwamba angeweza kuwashinda Hamas kwa muda wa wiki moja na kuwapata mateka wake kwa kutumia nguvu. Lakini kadri siku zilivyokwenda, tayari tumekushafika miezi 4 na siku moja. Leo tarehe 8 ni mwezi 4 na siku moja. Hakuna matumaini yoyote kwamba majeshi ya Israel yanaweza kuwapata mateka. Wakati majadiliano haya yakiendelea, tayari Netanyahu ameshatoa amri kwa majeshi yake kuingia katika mji wa Rafah. Ni mji ambao uko karibu sana na mpaka wa Rafah wa kuingia Misri. Na huko ndiko waliko Wafalastini wengi ambao wakikimbilia huko kwa nia ya kujinusuru nafsi zao. Lakini Netanyahu ameshaamrisha majeshi yaende Rafah, na huko tunategemea kama Mwenyezi Mungu hakutuletea nusra, kutatokea mauaji makubwa zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo kuna watu wengi kupita kiasi, ni msongamano wa watu ambao wamekata tamaa, hawana wa kuwasaidia, hawana ulinzi, na Netanyahu ana uwezo wa kuua kwa kadri anavyotaka, na lengo halisi la Netanyahu ni kuwaua Wafalastini na kuwamaliza. Kwa upande wa pili, wasikilizaji wetu, msikate tamaa wala msiwe na tamaa, ndio lugha nzuri, msiwe na tamaa kuwa kinachofanywa na Marekani ni kutafuta suluhu. Wamarekani na Waisraeli wote ni kitu kimoja. Anachofanya Israeli ni kwa mapatano na Marekani. Kwa hiyo Marekani kujipitisha pitisha katika nchi za Kiarabu, Misri, mara iko Qatar, ni kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa namna gani wanaweza kuwamaliza Wafalastini, wala si kwa mujibu wa wanavyotamka wao kwamba wanatafuta sulhu ipatikane amani na salama irudi. Hapana, Marekani na Israeli ni kitu kimoja. Kinachofanywa na Israeli ni kwa amri ya Marekani, na taifa lenyewe la Israeli limeanzishwa na Marekani na Uingereza, na wanachokifanya pale ni kujaribu kuleta msukosuko katika eneo la Uarabuni kwa nia ya kupora utajiri ulioko pale, kwa nia ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kunyonya na kumiliki maeneo yote yale ya nchi za Kiarabu kwa maslaha yao wao wenyewe. Kama kawaida, tuendelee na kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Tukumbushe tu kwamba wajuzi wa mambo wanatuambia tukithirishe kusoma Suratul Fil, Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mara 21 kila baada ya swala au kila siku kama kuweza. Na tusahau kusoma aya inayosema kullama awqadu nara lilharbi atfaaha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Mkisoma aya hizi, Mwenyezi Mungu atapunguza na kuzima nguvu za Mayahudi, washindwe zaidi kuliko vile ambavyo walivyoshindwa katika miezi minne hii. Baraka waliokuwa nayo, na ndio uzayuni huo, maana yake ni kuua watu na kupora ardhi zao na mali zao, na si kingine bali hilo ndio uzayuni wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.